Manara, umekuwa ukihusishwa na jambo la kuhamahama, kubadilika badilika. Hauwezi kuja kutubadilika kuhusiana na hii kampuni ya Survey Plot. Umekuwa ukihama timu hii kwenda timu hii, timu hii kwenda timu hii. Haiji kutokea kwenye Survey Plot ukatubadilika mzee.
Nitabadilika kwa sababu mimi sinafuata hela. Sasa hii kampuni imenipa ubalozi wa muda kwa mujibu wa mkataba. Mkataba ukishaisha, sababu hauwezi kuwa mkataba wa milele. Sijaingia mkataba na kampuni hii for life. Yaani usitegemee kwa mimi nitakuwa balozi milele. Hawajanipa mkataba huo. Na katika biashara haitoki mkataba huo. Masuala ya mpira ni tofauti na masuala ya biashara. Mimi nimekuwa brand, angalia pale profile yangu zinabadilika kutokana na mkataba kuishi. Nilianza huko na makampuni mengine mengine, ikeja na kuja hii na ndio tafuta maisha. Sasa wewe kwa sababu fikra zako unaona kwamba naweza nikahama. Yes, nitahama kwenye kampuni hii. Kwa nini sihame sasa? Yaani nitakaa milele? Sababu sisi wote tutakufa. Maisha ya kuogopa, kwa kuogopa watu wataniona mimi nahama, ala, alafu baadaye nikiwa nimefeli maisha, nani wewe utakuja kunipa hata 10,000? Sasa utanicheka. Ah, jamaa alikuwa maarufu kweli. Natafuta maisha brother. Mimi sitafuti mahusiano hapa. Hapa niko natafuta maisha. Nimekubaliana na wenzangu, mkataba una clause inayosema tunaweza tuka extend pale watakaporidhika na mimi nikiridhika, lakini kama utaisha, utaisha kwa salama, kwa amani. Namshukuru Mwenyezi Mungu, tutaagana, atakuja balozi mwingine kama watamuhitaji au nitaendelea nao mimi, lakini kuhama kwa kazi, kwa nature ya kazi hii, na huko sio kuhama, ni kumaliza mkataba. Ni kama vile mchezaji anamaliza mkataba, klabu inasema bwana, sisi tunakuongezea tena, au klabu inasema hapana bwana, sisi nadhani baada ya mkataba huu, kwa hiyo anahama, tafuta malisho mengine. Utangania tu bwana. Dogo wangu, maisha ndio yanavyotaka. Okay, wewe una maana kwenye hiyo kampuni unaifanyia kazi utakaa milele hapo, au wewe utahama, au ulianzia hapo hapo na utafia hapo hapo, basi utakuwa zuzu wa mwisho kabisa, sababu unatafuta maisha brother. Akija Manara TV hapo, meneja wangu kwamba mimi nakuchukua hapo, huku unalipwa bei gani? Njoo huku. Utakataa kwa sababu unaogopa utaonekana ulihama. Utakuwa mtu wa ajabu sana, utakuwa muhimu. Huwezi. Kwa mfano mimi sasa hivi katika kipindi chote cha mkataba siwezi kufanya matangazo ya kampuni ya real estate nyingine. Yaani siwezi nikawa huku balozi wa real estate company kama hii, alafu kuna kampuni nyingine ndani ya mkataba nikaitangaza. Hiyo siwezi, na huwa nazingatia sana miiko hiyo, kwa sababu hiyo ndio clause muhimu katika mkataba. Lakini kama mkataba ukishaisha, ikaja kampuni nyingine na wao tumekubaliana umeisha, why not? Wewe mimi nitakuambia watu wa Manara TV kesho wakufuate, wakuwekee mzigo, utabaki ulipo, utaondoka, sababu wewe unatafuta riski, tafuta maisha. Sawa mdogo wangu? Haya, swali lingine.
Lakini Manara, inakuja kampuni nyingine hivi hivi inaweka mzigo mkubwa kuliko huu kwa trending yako hii. Tabaki kweli huko, kuna umesema mwenyewe huko kwenye time ya kutafuta pesa.
Sasa nadhani labda hukunielewa. Huwezi ukaingia mkataba ndani ya mkataba. Yaani sasa watanishtaki. Watadai fidia milioni 500, bilioni 1, huwezi. Yaani sio hata dola bilioni. Hakuna kampuni nyingine ya real estate ndani ya mkataba unless wavunje mkataba na wao. Yaani wao wawafuate hawa. Bwana sisi tunamtaka huyu. Mimi ishatokea nilikuwa nafanya kazi na kampuni moja, sitaki kuitaja, lakini kampuni nyingine mshindani wa kibiashara akawa ananihitaji kupita jambo lolote. Nikamwambia siwezi kuterminate mkataba. Akatumia njia zao, wakawashawishi wale, wakamwambia tulipeni.
Kwa sababu hao wameweka clause lazima inayosema ikivunja mkataba unatakiwa utulipe kiasi fulani. Kwa hiyo ile kampuni nikaambia kwa nini mnafanya hivyo? Kwa nini msifanye subira mkataba ukishaisha? Kama kweli mnanihitaji, why mni? Basi tukakubaliana ki gentleman, baada ya ule mkataba kuisha nika sign nao pre-contract, baadaye tukamalizana nao contract, nikafanya nao kazi vizuri tu na mpaka leo naendelea kuwa balozi wao. Labda kabla hujajibu hao, mimi bwana na challenge moja. Sione tu hivi naingia mikataba na makampuni. Mimi najiridhisha kabisa kampuni sio tu swala la image na brand, lakini je, hii kampuni nikifanya nayo kazi siwezi huko mbele ya safari nikahusishwa tu kwamba huyu balozi alafu anajihusisha na kampuni ambayo ya kitapeli. Kwa hiyo wanaangalia na cross check tena very very serious katika mamlaka, kupitia rafiki zangu, kupitia watu wangu, bwana, na kuna kampuni hii na hii na hii inataka kufanya biashara na mimi ya matangazo, niwe kama balozi wao, nikubali, natafanya ushauri na ule mkataba ninapoingia nao na nawapa kama watu wawili watatu ambao nawaamini wanishauri, kwa sababu mambo ya kisheria yale. Nishapata challenge fulani fulani huko nyuma kwamba unachukuliana poa tu basi kwa sababu kuna hela au na sasa mimi siko hivyo. Hii ni kampuni sahihi na niwahakikishie Watanzania hakujawahi kutokea kesi ya aina yoyote kwa miaka mingapi sasa hivi?
Miaka 5.
Miaka 5 inahusiana na watu wote walionunua viwanja hapa. Hata nyinyi waandishi, kwa maisha ya Tanzania, kwa maisha ya Tanzania na maisha ya Kiafrika, ni vizuri mkaanza kuwekeza, kufikiria kuwekeza katika ardhi. Ardhi always inapanda thamani, na unaweza ukasema labda mimi mshahara wangu mdogo, 200,000, 300,000, 500,000, ni wekeza kidogo kidogo, in next 2-3 years tayari una kiwanja chako na hati yako. Umri wa kuanza kuinvest sio kuanzia miaka 60, ndugu zangu, ni umri wenu, na hii ndio kampuni salama. Kwa mimi niwahakikishie, mpaka nimekubali kuwa balozi wa kampuni hii, hii ni kampuni salama. Ni kweli kuna watu wajanja wajanja, unajua nchi ya Wakuda hii, kwa hiyo kuna watu wanafanya utapeli katika maeneo tofauti tofauti, yakiwemo ardhi, viwanja. Mimi mwenyewe nishai kupigwa kiwanja, nilishapigwa kiwanja tena Mbezi Beach, nilishapigwa miaka kama 5 nyuma. Nalipa, nikababa ulipe kidogo kidogo, ulipe kidogo kidogo, kilikuwa kinauzwa kama milioni 100 hivi na 20. Tanguliza advance kubwa. Jamaa kumbe ule tapeli tu. Na siku unakutana naye unaweza kujua huyu nimekutana na governor wa benki kuu au commissioner general TRA, afisa kabisa piga. Basi tukapelekana mbali kidogo, tukamalizana, akarudisha zile pesa kwa sababu alikutana na mjanja, kwa hiyo utapeli wake uliishia. Kwa hiyo ni kweli Watanzania tuwe na tahadhari, na ndio maana sasa mimi tuko hapa kuitangaza kampuni hii, na nitakwenda site, sio kwamba nitakuwa nazungumza au naitangaza bidhaa zao nikiwa nimekaa tu ofisini. Nitakwenda mwenyewe Bunju, nitaona matangazo, niko Kibaha, niko Kigamboni, nikielezea viwanja vile na thamani yake, hiki kiasi gani, hiki kiasi gani, na namna kuproceed kupata hati au kupata hicho kiwanja. Kwa hiyo nikuhakikishie mwandishi kwamba nipo katika kampuni salama.